Lava Lava, mambo.
Poa.
Umependeza.
Thank you so much.
Mimi nimependa nywele zako.
Achukua.
Lakini pia okay, leo ni uzinduzi wa Changes, lakini pia birthday ya Romy Jones. Wewe labda unaizungumziaje ikiwa kama ni ndugu yako uko Wasafi?
Yeah. Kwanza namwambia happy birthday my brother, lakini pia nimpe hongera sana kwa sababu leo ni siku kubwa sana kwake na amefanya mapinduzi. Unajua kama DJs hii ni mara ya kwanza, nafikiri pia itawaonyesha mwanga ma DJ wengine siku nyingine wafanye vitu kama hivi. Lakini pia amethubutu, so mimi nampa sana hongera. Yeah.
Lakini pia tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. Rayvanny amesema, I mean Rayvanny amesema ya kwamba yupo kwenye ile nanili kwenye hii album. Wewe je, umehusika kwa chochote kile?
Mimi naweza kana ndo kama msanii mwenye nyimbo nyingi kwenye hii album kuliko msanii yote. Na nyimbo kama tatu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nina furaha nacho ni kwamba nimeshiriki kiasi kikubwa kuhakikisha kutimia kwa hii album. So kama vile unajua mimi sijatoa nyimbo muda mrefu. Hata kama sijatoa official nyimbo yangu mimi mwenyewe kwa upande wangu, lakini mtapata kusikia nyimbo zangu kwenye album ya RJ the DJ. Nafikiri mafans wangu na watu wote leo watapata kusikia ule ukimya muda mrefu. That's all. Yeah.
Umesema una nyimbo tatu kwenye album ya Changes.
Yaani actually ni mbili, lakini moja tumeshirikiana mimi, Mbosso na Khadija Kopa, lakini nyingine zote nimefanya mwenyewe.
Ndio. Ndio. Kwa ujumla inawezekana Lava Lava ameonekana mara tatu. Unadhani Lava Lava kuonekana mara nyingi hivyo kwenye album ya Changes, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wameshirikishwa, kuna Mbosso, Zuchu na wengine kama Rayvanny kazungumza. Unadhani kuna kitu gani cha tofauti Lava Lava ambacho anacho mpaka Romy Jones akaingiza nyimbo tatu, tuseme mbili na collaboration moja kwenye album yake Changes?
Tuliambiwa kila mmoja aweze aingize nyimbo kadri awezavyo. Kitu kingine ambacho kilichopelekea mimi kuwekeza nyimbo zote ni kwa sababu pia na nyimbo nyingi sana ndani, afu haziwezi toka leo wala kesho. Kwa hiyo hata nikitoa EP yangu ama album yangu siku za mbele pia zitabaki ndani. Kwa hiyo maana nimeamua kuweka nyimbo nizimwage tu watu wa enjoy. Yeah.
Lava achii nyimbo sasa hivi, lakini tunaona kuna trainer wako hapa, naona gym sana. Unakaa sana gym sana Lava Lava. Unadhani wewe kwenda gym na kustop kuendelea kuachia ngoma, kipi unakitafuta sasa hivi? Kwa sababu tunaamini muziki ndio ni muonekano, lakini kazi nzuri. Lava Lava kakaa kimya muda mrefu kidogo.
Muziki unahitaji audio kwanza, unatengeneza audio, unafanya si vitu gani gani, lakini mwisho wa siku una video. Leo mimi nimeimba nyimbo nzuri, nasikiza mashairi mazuri, lakini muonekano wangu ukiwa mbaya unajisikiaje? Hauwezi kunipenda. Alafu biashara ya msanii tukiacha nyimbo ni yeye mwenyewe, kwa sababu anapohitajika sehemu kwenda kuperform watu wanataka kumuona yeye. Sasa ukiwa unaonekana vibaya, nani atalipa hiyo hela? So muonekano pia ni muhimu. Yeah, ndio maana nafanya.
Speaking of big shows, Lava Lava ni mmoja wa watu wanao perform shows nzuri sana, kwa sababu hata jana pia ulifanya show moja kubwa sana. Lakini watu wanasema Lava Lava saizi hafanyi hit song.
Thank you so much.
Shows zake nyingi anafanyia nyimbo zile za zamani ambazo alikuwa anaperform.
Sio hit song, sijatoa nyimbo. Wewe una uhakika mimi sitoi hit song? Mimi sijatoa nyimbo. Wewe sikiza nyimbo ndio mawe nilotia leo hapa.
Okay, speaking about by the way, juzi kati ulitrendi sana kupitia social media.
Na of course. Ah, huyu maswali yake huyu.
Ulitrendi sana kupitia social media na naomba tujibu hili Lava Lava. By the way pia Lulu yeye alikana. Tuliweke clear hili.
Unaulizia habari za Lulu anakuja hapa.
Habari za Lulu.
Anakuja Lulu.
Lulu amekukataa mwanangu.
Anakuja. Amenikataa. Sasa mimi sio handsome boy.
Kiki. Wote. Tulele wote. Tulele wote usio. Yeah. Sema yeah. Sema sisi eh. Sema sisi. Yes. Kichwa na kukonyeza na mikongo. Siwasikii mmechoka. Nyuma mkia kwanza. Shepu. Siwasikilize. Sisi tunazozisha kitandani. Siwasikii kule. Ameniweza na kumua. Tena kiuno laini chichi. Tuwasikilize. Kitovuni kipindi mtoto. Tuwasikilize. Avae bila kipindi nyuma rojo katika toto ndizi maini. Yes, wote. Wote. Siwasikii kule. Aha. Siwasikii. Ah, oh baba. Fanye kama unataka. Nasema tusifundishe. Tuende wote hata kwa basi waonyeshe.
Dongo we mtoto faya, utajanipa mazongo ukijari taya, nizidishe uondo stim za kaya, si chururu ndondondo penzi likafa juki. Kama unapenda Magufuli, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, yo wote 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 wote, atakuwa Mkufana tuimbe wote, tuone mwendo kama kanyagi chini, sema siwatiki jojo kama roho asema kafungasha dabo kibini kula anakula bia kifuani dodo kipotapo tanga siwasikigigi akitembea yani kama tunaimba wote hata 1 2 3 wote aha aha inama inama siwasikii wote aha aha hata 1 2 3 wote ah ah siwasikii aha aha siwasikii aha aha hata 1 2 3 wote twe ana binua binu say what ah ana binua binu say what Nizame topeni nisafishe toto plakati kiuno shanga cheni basi kishondo tuwatiki jazani kwenye darasa sawa sawa basi shaku shaku shagorosa tuwatiki wote kama Uganda Maria Rosa lako kazi hata 1 2 3 1 hey. Aha aha inamai Tuemba kiuno sakata nizame topeni nisafishe mtoto plakata. Mimi naona kama CCM mmechoka hivi. Kama unampenda Rais Magufuli nyosha mikono miwili juu hivi. Nyosha mikono miwili juu hivi. Nyosha mikono miwili hivi. Nikisema sisi mnasema on. Sisi. Sisi. Nikisema sisi mnasema on. Sisi. Sisi. Yuki.
Wapinzani wamepagawa,
Wote. Nataka kusikia.
wapinzani wamepagawa.
Wote twende. Wote twende. Wote twende. Wote wote twende. Wote wote twende. Wote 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 juu. Wote juu. Tunaimba wote kule. Tunasemaje? Tunasemaje? Wilaya zote zishajengwa hospitali, mikoani kote zahanati ziko tayari, itaanza na vifaa mbalimbali, wote tunapata tunaimba. Hatuwasikii. Tuwasikii kule.
Magufuli nakupa sifa, miradi ya maji imekamilika, barabara nazo zapitika, reli za kimataifa, wote
Hadi vijijini umejenga masoko hadi ya madini, hatuna makazi sisi masikini, wapinzani wanazia tuwape nini?
Wakina nani wameponyewa,
Wote twende sema wale pale mnaona, wale pale mnaona
wameponyewa, Magufuli ufanye kipi kizuri baba, elimu bure hatulipi ada, umejenga flyover madaraja, kwa vijana tupige jaba.